Mtazamaji wa Mnyasa Media anaungana hapa na mchungaji wa Simba kwenda kuzungumza mara baada ya Simba Sports Club kutinga hatua ya nusu fainali kombe la shirikisho. Mara zote mchungaji alikuwa anasema kwamba Simba lazima ifike hatua ya nusu fainali, hatimaye mnyama Simba ameweza kufanikiwa kumuondoa Al Masry Benjamin Mkapa siku ya juzi na kufanya maajabu kabisa na kufikia kuwa namba 4 barani Afrika kwa ubora kwa klabu ya Simba, na zawadi kem kem zinaendelea kutiririka kwa wachezaji wa Simba na pongezi zinatoka kila kona. Mchungaji wa Simba, hongera sana kwa ushindi na hongera sana kwa kuonekana ukisambaa picha yako kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii hususani akaunti rasmi za klabu ya Simba.
Mungu ni mwaminifu sana. Mungu ni mwema sana. Kilichotokea Simba kwenda nusu finali ndio jambo ambalo tunatarajia. Lakini kwenda nusu finali ilikuwa si kazi nyepesi. Ilikuwa issue ni kubwa mno kuliko watu wanavyofikiria. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kuweza kuvuka kwenda nusu finali. Mungu apewe sifa kwa kutufikisha nusu finali. Tuliliomba kwa muda mrefu, tumemsihi Mungu, tumemwomba na Mungu atuvusha. Hivi unajua kuna watu wanadharau sana sana.
Wanadharau.
Ila Mungu anawaumbua. Kuna watu wanadharau afu Mungu anawaumbua sana. Wakati tunasema sisi tunaenda nusu finali watu walikuwa wanacheka kwamba si uwezo kuvuka kwenda nusu finali hatuwezi.
Hamna.
Lakini leo wanaona aibu. Mungu ndiye anafanya kazi, Mungu anafanya kazi kwa vitendo. Ukidharau wenzako Mungu anaonyesha kwa vitendo. Kwa sasa hivi tumeenda nusu finali, tumeenda kwa vitendo. Sifa imwendee Mungu aliumba mbingu na nchi. Pili, uongozi wa Simba. Uongozi wa Simba wamefanya kazi kubwa sana kuhakikisha Simba anavuka. Tatu, msemaji katumia nguvu kubwa sana kuzunguka kila sehemu, anazunguka mpaka aliumwa yule bwana.
Ahmed Ally
Aliumwa. Kwa nini aliumwa? Mvua yake, jua lake. Anazunguka anaenda huku, watu twendeni uwanjani, twendeni uwanjani, twendeni uwanjani, twendeni uwanjani. Ile vibe uliyoiona pale, ule uwanja kujaa, Ahmed Ally alifanya kazi kubwa sana. Kigoma, kisipika kama kiende Tandale huko, kiende sijui Tabata, kiende Sumbezi.
Mbezi huko.
Kwa hiyo walifanya kazi kubwa sana kwa boost watu waende uwanjani. Kumbuka watu ndio wametoka kwenye dabi, dabi kutochezwa. Kwa watu walishakata tamaa. Lakini Ahmed Ally akarudisha ile imani ya wanasimba na wanasimba wakaja wakajaa uwanjani. Kumbuka ule uwanja ule mpaka tunaenda jana yake ya mechi, ule uwanja bado ulikuwa mtupu. Yaani tiketi mpaka VIPB haijawahi kutokea siku moja kabla bado zimebaki.
Zimebaki.
Kwa hiyo alifanya kazi kubwa sana. Yoyote aliyefanya kitu kizuri lazima apewe pongezi zake.
Apewe pongezi zake.
Ahmed Ally inabidi apewe pongezi zake. Kazi aliyofanya ni kubwa sana. Sana. Hata baadhi ya washabiki wa Simba wamefanya kazi kubwa sana kuiunga timu yao mkono. Kuna watu wa kulala, kuna watu walikuwa wanazunguka na timu, kuna watu walikuwa wanakesha kwa ajili ya Simba. Umeelewa? Kwa hiyo kuna watu wengi sana walisababisha Simba nusu finali hii, usione hivi. Watu wametumia nguvu kubwa sana kwenda nusu finali. Wapongeze viongozi, msemaji wa Simba, washabiki wa Simba, wanachama wa Simba ambao walijitahidi kwa kutumia nguvu kubwa kuivusha Simba kwenda nusu finali. Na nilikwambia kushinda sio issue, issue ni kuvuka. Na bahati nzuri tumevuka wote. Yaani tumevuka na Simba yetu, tumevuka na washabiki wetu, tumevuka na wanachama na viongozi wetu, tumevuka kwa jumla.
Umevuka wote.
Ule umoja ambao tuliona siku ile ndio umoja ambao unastahili uendelee kuwepo Simba. Umoja ule nyie hamwezi kufanya jambo lolote likafeli. Umoja ulikuwa ni mkubwa sana kuanzia uwanjani, support ya kwenye hamasa, kwenye hamasa uwanjani watu walikuwa kitu hiki kimoja.
Kimoja.
Na uone tumefanikiwa. Kwa hiyo tukiendelea hivi nusu finali hii hapa, finali hii hapa.
Mnaingia finali.
Tukiendelea hivi ubingwa huu hapa. Kila kitu ni umoja. Kama hakuna umoja huwezi kufanya lolote. Bahati mbaya sasa hivi au bahati nzuri wa Simba wote wamekuwa kitu hiki.
Kimoja.
Wote wanaongea lugha moja. Hii ndio tusababisha sasa hivi tufanye vizuri. Na leo tuunganishe hivi ni uongozi pamoja na Ahmed Ally. Ahmed Ally yenyewe namchukulia poa sana. Ahmed Ally ndani ya Simba kwa kipindi hiki na haya mafanikio mliona, ndio maana alilia.
Alilia ni kweli.
Kwa nini alilia? Alilia, aliona kazi ambayo alifanya ni kubwa mno.
Lakini ndio maana jana naye ALLY Kamwe jana naye analia anasema
Haya mambo ALLY Kamwe ya nini tena? Mnakwambia mambo haya tulivuka.
analia.
Sasa mambo ALLY Kamwe ya kitu gani?
Salilia naye jana.
Anatuhusu nini hayo mambo? Kwa hiyo yeye alilia kwa sababu gani? Anakumbuka. Anakumbuka kazi aliyokuwa anaifanya na matokeo yaliyokuja. Kwa hiyo Mungu aendelee kumtunza kijana wa watu. Lingine kuhusu swala la siku ile, siku ya mechi.
Siku ya mechi ilikuwa nzito sana.
Siku ya mechi ilikuwa ni nzito mno. Usione vile, ilikuwa nzito. Kitendo cha kukua Ismailia kufunga goli mbili, alafu unakuja Dar es Salaam Simba anapindua. Yaani Simba anafanyaga vitu ambavyo vile vigumu kwake vinakuwa vyepesi.
Ilikuwa vyepesi.
Na Simba kwa nini anapata heshima barani Afrika kwa matukio kama hayo? Kwamba wewe umeshinda kwako, Alafu yeye anakuja anageuza matokeo. Usifikiri kwamba Ismailia kwamba ni timu ndogo, ni timu kubwa. Ila sasa kutokana na uzoefu wa Simba mashindano haya akaweza kupata matokeo. Hata zile goli mbili kuzipata kipindi cha kwanza si kazi nyepesi, mimi nakwambia. Na hatua ya robo finali, nusu finali kupata goli mbili si kazi ndogo. Wewe angalia timu karibu zote, goli moja sare, goli moja sare, goli mbili zinapatikana na Simba kaanza kupindua. Kwa hiyo hii hatua hii, na tunaenda mpaka finali kuchukua ubingwa. Na ubingwa wa kombe la shirikisho kuanzia wiki ijayo tutapanga na barabara kabisa za kupitisha ubingwa wetu.
Unapanga kabisa barabara?
Mimi na tabia kuandaa vitu kabla, isiwe ni kustukiza. Yaani barabara tutaandaa barabara ya kupitisha, Inapitia wapi?
Kombe linapita wapi?
Sababu stand ya kwanza yani Ikulu.
Ikulu.
Yeah. Yaani stand ya kwanza kabisa Kwa mama.
Kwa mama.
Mimi napenda kuandaa matukio kabla, sio mpaka tukio mpaka litokee. Kama hili nilisema msimu unaanza tu Simba ni bingwa kombe la shirikisho. Unaandaa vitu mapema. Unajua hata hela hizi usidanganye. Jitahidi hata siku moja, hata kama una hela, nenda hata showroom tu.
Angalia magari.
Zunguka zunguka magari, uliza bei. Maana nenda supermarket kubwa kaulize vitu vikubwa vikubwa vya kununua. Ili kijija siku ikitokea hela usio mgeni.
Usianze kuhangaika.
Sasa siku unatoka hela ndio unazimia kwanza. Sababu unapata hela nyingi hujui utafanya nini. Kwa hiyo ndio maana sisi na wengi unaona wanazimia uwanjani wapi? Mategemeo yao yalikuwa ni hafifu. Ila si watu wa imani waga tunakuwa na mategemeo makubwa sana. Kwa hiyo tumevuka lakini kwa mbinde. Zile penalty usifikirie nyepesi. Zile penalty kwanza nilianza kumwomba Mungu. Wale wakipiga nafuta.
Ukiwa uwanjani pale. Wakati umesimama umenyosha mikono juu.
Nafuta. Penalty ikipigwa ya kwao nafuta. Ya kwetu nailazimisha ingie ndani ya neti. Wewe mpaka Kibu Denis anapata penalty fika nyepesi hiyo. Sababu ya Kibu Denis unajua lazima apaishe.
Watu walikuwa wanaogopa sana penalty Kibu Denis.
Yeah. Lakini zote zimeingia ndani ya neti. Ukuzilazimisha ziingie. Wewe ulioko hivi nikueleza hivi unaweza usiamini na usielewe. Ila sisi watu wa kiroho tunajua.
Hebu niambie lile tukio wakati uko pale uwanjani umesimama mchungaji wa Simba. Ulikuwa na unaona unafanya unaonyesha mikono. Nini kilikuwa kinaendelea pale mchungaji?
Pale ilikuwa ni maombi.
Ilikuwa maombi.
Na kulazimisha kipiga yule ziingie.
Ziingie.
Ila wakipiga wao wanaifunga.
Isiingie.
Sababu imeandikwa lililofungwa duniani na mbinguni limefungwa. Na mfunga ile miguu.
Lakini moja kufunga vizuri.
Huwezi kufunga zote. Huwezi kufunga zote.
Uwezi kufunga zote.
Huwezi kufunga zote. Nikafunga ya kwanza, nikafunga ya pili. Nikaruhusu.
Ya tatu.
Huko tunasema zingie kwenye neti, zingie kwenye neti, zingie kwenye neti, zingie kwenye neti. Yaani pale kwa kama natoa maelekezo kama naona ananisikia vile. Ndio ikatokea vile vile kama ulivyoona. Kazi ilikuwa si nyepesi kwa sababu pale ilifikia hatua nikasema bila kufanya hili hakuna kitu kingine kinachoendelea. Hapa nitumie nguvu kubwa. Hapa bila kuona aibu nisimame kama naelekeza. Nikafanikiwa kwa sababu kusimama pale una roho ngumu. Washabiki wote wanakuangalia wewe afu unasimama pale, si kazi nyepesi.
Sio kazi nyepesi.
Kwa bahati nzuri hata watu wa usalama pale walio walinielewa. Wakaniacha.
Walikuacha. Walikwambia ukae chini?
Huwezi kusema juu ya bomba pale. Kwa sababu hairuhusiwi. Lakini mimi kama yani siku bwana ya Mungu akiruhusu kitu.
Unafanya tu.
Yani nikawa nafanya, naona kama nafanya. Baada hapo aka appreciate kwamba kitu ambacho unafanya kilikuwa ni sahihi.
Ni sahihi.
Sahihi. Na timu ikavuka. Maana niliona watoto wamenyong'onyea kwenye penalty. Watoto walichoka. Nikaangalia kwa watu wamelala, wengine wanatoka. Wanasema penalty hazina mwenyewe, watu hawana raha. Sasa mimi kwa kazi yangu kwa please kwamba msio na wasiwasi. Tunashinda penalty tunapata, sina nini na nini. Kwa hiyo ndio hivyo ikatokea hivyo.
Baada ya ushindi mchungaji wa Simba ulionekana kuwa na furaha sana iliyozidi matarajio yako. Nini kilisababisha uwe na furaha kiasi kile?
Furaha ile, unajua siku zote uko una malengo ya kitu fulani, alafu yakatimia, furaha inakuwa ni kubwa sana.
Inakuwa ni kubwa sana.
Ni malengo ya muda mrefu, miaka 6.
Miaka 6.
Tunasubiri mtoto azaliwe, azaliwi. Sasa siku hiyo ndo tunamuona mtoto analia sasa. Mtoto mwenyewe ndo katutesa kiasi hiki. Kwa furaha ikawa. Mimi nakwambia finali tutashangilia sana. Kuliko hii nusu. Hii nusu tumeshangilia sana. Finali tutashangilia sana.
Mmeondoa kama laana fulani.
Ewa, kama ulikuwepo. Kwa hiyo finali sisi hatutashangilia sana kwa sababu tutaona kama yani nikueleza sasa sawa, goli la kwanza watu wanashangilia sana. Goli la pili watu wanashangilia. Goli la tatu, goli la nne watu hawawezi kushangilia, wala tano wala sita.
Wanaona ni kawaida.
Washaanza kuchoka. Kwa hiyo hiki cha juzi ni kama tumetoa gundu la moja kwa moja.
Umetoa kiunzi.
Moja kwa moja. Sasa hivi tulikuwa tunaingia nusu finali ubingwa, nusu finali.
Baada ya ushindi wa juzi mchungaji wa Simba, timu yenu ya Simba imetajwa kuwa namba 4 barani Afrika. Hilo jambo mchungaji wa Simba amelipokeaje?
Yaani sasa hivi kila kitu kitajipa tu. Yaani kitu ukishaanza kufanya vizuri hivi, kila kitu kinakaa kwenye mstari. Hata mchezaji kumsajili kuja Simba anafurahi kwa sababu anajua ni analeta simu ambayo ina nini? Ina mafanikio.
Kumbuka kuna mchezaji unaweza kumsajili mwenye quality kubwa akwambia mimi siwezi kuja hapo sababu ni timu ambayo haionyeshi na mafanikio. Unaelewa? Lakini Simba hii kwa kitendo cha kufika nusu finali hata mchezaji kumsajili inakuwa ni rahisi. Upate tabu. Mwenye quality kubwa anambia ukija hapo unaenda kwenye timu ambayo sasa hivi ni kubwa ambayo inafanya ina mafanikio makubwa ya nusu finali. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi zaidi ya.
Elie Mpanzu, Steven Desse Mukwala, Pinipini Camara, Mohamed Hussein na Shomari Kapombe wameingia kwenye kikosi kilichofanya vizuri kwenye shindano hili la hatua ya robo finali, kwenye nusu finali kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Simba imetoa wachezaji watano katika kikosi ambacho kinaunda wachezaji 11.
Nusu si kazi nyepesi. Nusu lazima wachezaji kama hao lazima watatoka. Lazima, kwa sababu kazi iliyofanyika sio ndogo. Kumbuka sasa tuna hatua mbili, moja tu. Moja tu. Tuna hatua mbili ya nusu finali. Mbili tu. Tulikotoka ni mbali mno. Tulikokuletea ni pafupi sasa kumalizia. Maana hawa jamaa South Africa, Dar es Salaam hapo kwa vyote vile tutafanya utaratibu wa package tupate goli 3 bila.
Goli 3. 3 bila.
3 bila.
Sio 4.
3 tu.
3. Maana nikasikia wengine wanasema tuwafunge goli 4 hawa.
Wapi? 3 zinatosha.
3 zinatosha. Kwa mkipiga 3 hapa kule shughuli imeisha.
South Africa tukienda kule sisi hatupaki basi.
Ampaki basi.
Tunashambulia tu.
Mwanzo mwisho.
Tupate goli hili.
Moja.
Mchezo umeisha. Macha afunga anavyofunga yeye. Sababu ili mtoe Simba hapo itabidi iwe 5.
Goli 5.
Sasa Simba unaweza kufunga 5. Umeona? Kwa hiyo hesabu tu, yani klabu bingwa na kwamba shirikisho ni hesabu.
Ni hesabu.
Hesabu ambazo tumeziweka ni sisi Simba Sports Club kuweza kumfunga goli nyingi huyu jamaa atakayekuja tarehe 20. Tarehe 20 inabidi tupate goli nyingi.
Tarehe 24.
24. Sio 20.
Tarehe 24.
Inabidi tupate goli nyingi. Kuanzia goli 4 au 3. Sana 3.
3.
Tukipata goli 3 Dar es Salaam hapa tukija tunapata sare. Tukienda kule kwao tunatafuta sare. Au tunafungwa hata goli 1, tunafungwa hata goli 2. Simba ana qualify.
Mchungaji, nikushukuru sana na natakieni kila la heri.
Mungu awabariki sana.